Kwa upande wangu mimi ninachojua hamna kazi ya kiume wala ya kike. Kwa mfano ningekuwa nakaa mwenyewe alafu nimepika, angenioshea vyombo nani?
Ushasema kwa mfano unakaa mwenyewe, kwa sasa hivi uko na mimi. Kuanzia kupika, kuosha vyombo, sijui kudeki, hizo ni kazi zangu mimi, mimi nitafanya. Hazijanielemea, mimi naweza nikafanya. Sipendi.
Hata kama mimi lazima nikusaidie.
Haya bwana.
Shemeji karibu.
Mbona unajiami haraka hivyo Kelvin? Nakuomba mara moja nina mazungumzo na wewe.
Ngoja kwanza. Hivi wewe unaingia nyumbani kwa watu, husalimii ulowakuta, halafu usipokuwa na haya eti unamchukua mtu wangu eti njoo tuongee pembeni. We kama nani?
Oh, unataka kujua mimi ni nani? Okay. Naitwa Loveness. Mimi nimelipwa pesa na Kunambi kwa kazi moja tu, kuja kuharibu mapenzi ya Kelvin na Nasla. Nimeambiwa nije kujifanya mimi ni mpenzi wa Kelvin na nimfanyie fujo Nasla, nimfanyie fujo ambazo zitasababisha Nasla na Kevin kuachana, ili bwana Kunambi apate tena nafasi ya kurudiana na mpenzi wake Nasla. Ila mimi kwa akili yangu ilivyo ndogo, nikaona hii sio sawa, kwa sababu hii sio kazi ya kwanza kufanya na Kunambi dhidi ya Kevin.
Kunambi ana nini?
Sikiliza, usitumie hasira. Hem, tumsikilize kwanza anachokizungumza, alafu ndo tujue nini cha kufanya.
Ina maana kwamba hapo hujaelewa kitu gani?
Jamani, samahanini. Nafikiri nimemaliza kilichonileta. Kwaherini.
Ngoja, ngoja. Naomba kwanza na wewe nikuulize swali. Ni nini kimekuwasha kutoka huko ulikotoka kuja hapa nyumbani kwangu na kuleta hizo taarifa?
Hata sijui. Nahisi ni kielele changu tu.
Naomba nisubiri dakika moja, tunakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja.
Jamaa huyu.
Sister, samahani.
Bila samahani.
Sister, mimi niseme tu kwanza asante sana. Kiukweli ulichokifanya leo ni uungwana mkubwa ambao sijawahi kuuona. Yaani sijui kama ungeyazungumza hayo ambayo nilikutuma uyazungumze, kama ningeendelea kuwepo hapa sasa hivi, huenda hata Nasla angekuwa ameshanitimua.
Wala hata usijali Kelvin, lakini naomba nikuulize kitu. Kwani wewe na Kunambi kuna tatizo gani? Mbona anafanya makubwa hivi juu yako?
Yaani mimi hata sielewi kiukweli. Kuna muda mwingine nahisi labda nina nuksi. Sioni baya ambayo nimemfanyia Kunambi. Silioni. Wakati mimi nataka kuja mjini hapa nilimpigia simu nikaongea naye ndugu yangu akaniambia njoo Dar es Salaam, lakini kiukweli sehemu ya kulala ipo, sehemu ya kula ndo hakuna. Hicho kitu alichoniambia. Lakini nimefika hapa dadangu, maisha niloishi mimi anafahamu Mungu tu. Unaona? Lakini yule Nasla ndo anakuja kuwa mkombozi. Ndo kaja kunikomboa mimi. Dada yangu, njaa haina bouncer. Njaa haina bondia. Njaa ilinifanya mimi niwe mnyonge kwa Nasla. Njaa ilinifanya mimi niende nikaombe kwa Nasla. Ndugu yangu alifahamu hilo. Yaani simuelewi kiukweli, simuelewi.
Pole sana Kelvin, lakini unapaswa kuwa makini sana. Kunambi hana nia njema na wewe kabisa.
Kwa sasa nimeliona hilo. Unajua mwanzoni nilikuwa sijalifikiria kwa ukubwa huo, lakini kwa sasa nimeiona dhamira yake halisi ni ipi. Nafikiri anatamani niangamie, anatamani nipotee. Hilo ndo analolihitaji. Asante dadangu. Mungu akubariki.
Usijali.
Asante, basi uwe na siku njema.
Hai, na kwako pia.
Kesho yangu, kesho, kesho, kesho.
Wewe Loveness. Wewe Loveness wewe. Wewe sikia nakwambia wewe. Oa, sikia. Umefanya nini sasa? Eh? Yaani shilingi nakwambia okay, kichwa umeweka mwenge. Kwa hiyo yani wewe unaona yani pale umeweza kurekebisha, si ndio? Umefanya nini sasa? Ndio nilipokutuma vile. Eh? Ndio nilipokutuma Loveness.
Njoo taratibu Kunambi. Haya, kibaya nilichokifanya mimi kipi? Nimemwaga damu ya mtu. Kipi kibaya nilichokifanya mimi?
Ah, unajifanya hujui. Usinione mimi mtoto Loveness. Yaani mimi nimekutuma ukaribu mapenzi yao, wewe umeenda kuyatengeneza.
Mtizame sura yake. Ufanani hata na unaoyatoa kwenye mdomo wako. Yaani sijawahi kuona kijana mdogo mwenye roho mbaya kama wewe. Hivi unachokitaka kwa mwenzio nini? Roho yake, afya? Umemfukuza mwenzio usiku wa manane. Hakuwa hata na pa kwenda. Na unaujua vizuri mji wetu ulivyo. Lolote baya lingemkuta. Haya, Mungu si Asumani, Nasra binti wa watu kamsitiri. Bado unaendelea kumfuatilia. Unataka afya au?
Sikia nikwambie Loveness. Kazi ambayo tulielewana hapa kwako sio ile ambayo umeenda kuifanya. Nikwambia ukifika pale unataka uharibu. Alafu wewe umejaribu kwenda kurekebisha, si unanielewa? Sitaki mambo mengi na wewe. Nichague pesa yangu, ufanye kazi yangu, naomba pesa yangu.
Wewe ulisikia wapi? Kiendacho kwa mganga kinarudi. Pesa sina na sitoi.
Sikia nikwambie wewe.
Kunambi, naomba utoe mkono wako kabla sijakupigia mwana wa mwizi. Unajua uko mtaani kwetu kelele moja tu umechomwa moto. Toa mkono wako. Moja. Mbili. Tatu.
Ah, fresh basi. Wewe unajifanya mjanja au sio? Kisa upo mtaani kwako, sasa sikia. Mimi ndo mtoto wa mjini kuliko hata wewe, tutakutana.
Kesho yangu. Kesho. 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 Kesho yangu. Kesho.
Pole sana Kevi kwa yote unaopitia. Unapitia changamoto nyingi sana. Yaani kwa hali ya kibinadamu, yani ni vigumu sana kuvumilia.
Nikwambie kitu Nasra. Shida zetu na matatizo yetu ni mwalimu mzuri sana wa uvumilivu. Kwa upande wangu mimi tayari nimeanza kujifunza. Kwa hiyo nachukulia kama changamoto tu za maisha. Wala zinisumbui kwa sasa. Lakini Nasra, samahani lakini kama nitakuwa nakukosea.
Bila samahani, wala hata usijali.
Natamani kujua kazi yako, kwa sababu tunaishi mimi na wewe vizuri. Hakuna hata siku moja tuliokosa chakula. Mahitaji muhimu yote yanapatikana. Lakini sifahamu kazi yako. Kama hutojali, naomba uniambie.
Nilijua tu utakuwa unajiuliza swali kama hilo. Labda nikwambie kitu. Mimi hapa na saluni ya kike.
Oh.
Na kwenye saluni yangu nimemweka mfanyakazi. Kwa hiyo ndio maana unaona muda mwingine jioni huwa anatoka naenda narudi usiku, inategemea sio labda kuna wateja kiasi gani. Alafu kingine kuna nyumba ya urithi ipo Magomeni. Kwa hiyo kuna wapangaji pale. Kwa hiyo vile vijela hela vikodi nikipata hapa na mimi ndo naweka kwenye mahitaji yangu. Ndio maana unaona hivi tunaishi vizuri. Kuna lingine?
Mimi nikupe hongera tu kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine tayari kama hivyo ana nyumba ya urithi. Sidhani kama angekumbuka kufanya biashara. Hongera sana.
Asante. Asante sana.
Sasa nimekuwa na amani. Nilikuwa najiuliza tu nakula hizi hela zinatoka wapi? Sije kanitokea puani mimi.
Usijali bwana.
Sawa.
Haya.
Yaani ni sikufichi. Yule demu kazingua kinoma yani. Jinsi vitu nilivyomtuma alipofika pale, yani kaongea kila kitu sivyo nilivyomtuma yani. Kaongea vitu ambavyo tofauti kabisa. Oh, sikufichi yani. Loveness kanikosea kinoma. Mimi nimejaribu kumfuata. Nimejaribu kumfuata na nitolea namba. Alafu ananiambia mtoto wa mjini siwezi nikamfanya kitu chochote mwanangu. Huwa mimi nina roho mbaya kinoma, yani mimi nina roho mbaya kinoma, sikufichi mwanangu, unanijua vizuri. Unanijua. Tena nikatafuta madereva bajaji mwanangu yule demu nikamfanyia kitu kibaya. Mimi mtoto wa mjini ujue. Alafu kitambo downtown hapa.
Mimi naelewa mshikaji wangu. Lakini nashindwa kuelewa ni kipi ambacho kiweza kumbadilisha Loveness.
Maana ameenda tofauti kabisa na makubaliano yetu. Yeye alichohitaji ni pesa na pesa yake tulimpatia. Sasa sijui ni kipi alichoenda kukifanya kule. Mimi mwenyewe sielewi. Yaani sielewi kabisa.
Wewe Neli unajua kila kitu mshikaji wangu. Wewe unajua kila kitu, umenificha. Wewe ungeniambia kama Loveness kazi ile haiwezi. Mpaka mimi natoa pesa zangu namgaia. Wewe unajua kila kitu mwanangu. Ila wewe nadhani umepanga njama na Loveness mnidhulumu pesa yangu.
Kunambi. Kwa hiyo mwanangu, tumefanya kazi wote. Tumepanga njama wote. Kwa hiyo mimi naweza kugeuka kwa lipi labda kwa mfano. Wewe ni mshikaji wangu mwanangu, tumetoka mbali. Kijiweni tunashinda pamoja. Si kijiweni tuta mambo yetu pia. Siri yako siri yangu, siri yangu siri yako. Kwa hiyo mimi naweza kugeuka kwa lipi labda kwa mfano.
Unajua nini mwanangu?
Usinilaumu bana mwanangu.
Mimi sitaki hela yangu ishie hapa hapa. Sitaki hela yangu ishie hapa hapa. Alafu mimi siwezi nikadhulumiwa na mtoto wa kike. Yaani siwezi kabisa nikadhulumiwa na mtoto wa kike. Mimi Loveness kitu nitakachomfanya mwanangu. Kitu nitakachomfanya ili hapa jiji ataliona chungu. Nitafuta hata masela mimi niwalipe mfanye kitu kibaya yule demu.
Oh, baba. Utayatimba, utayakanyaga. Alafu kisha kanyaga mimi sipo mwanangu, sawa? Yule demu ni hatari, mtaa mzima wote wanamfahamu. Yule demu. Oya. Ana magrupu ya washikaji sijui wauni sijui kina nani, wote wanamkubali. Alafu isitoshe pia demu anakubaliki, demu ana mzuri kishenzi. Si unamjua? Na uzuri wake wote aliokuwa nayo. Kwa hiyo mwanaume yoyote awe vipi akimfuata bana, mimi na shida hivi na hivi, kuna mshikaji kanifanyia vagi hivi na hivi. Jamaa hizi kataa, lazima aje afanye kazi. Babu utayakanyaga, utapigwa. Aya, wewe jaribu kufanya hilo jambo, mimi sipo. Yaani mimi kwenye mambo yako kama hayo usinishirikishe kabisa. Niache kama nilivyo kabisa.
Kama ulijua pale demu muuni, kwa nini unipeleka kwake sasa? Akati mazingira yake yote unayafahamu, na mbona unanipeleka pale pale? Sikunichoma huko.
Mimi sikuchomi mwanangu. Hata game ile tunalifanya sisi ni la kiuni, ndio maana kama kumtumia yeye kana kwamba anaweza kuifanya hiyo kazi. Sawa. Kwa mimi sioni sababu ya kuweza kunilaumu Kunambi. Inabidi tukae chini mimi na wewe tuweze kutafakari ni kipi tunaweza kukifanya.
Fresh basi.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama kamweleze bado.
Sikiliza nikwambie, haina hata haja ya kutumia nguvu, sawa? Tunaenda taratibu.
Sawa.
Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao. Twende hadi hapo.
Uko sawa na wote wanakuita wewe ndo mama.
Wote malaika.
Sawa.
Sawa. Ah, tena.
Uko sawa na wote malaika na mabawa yao,
Wote wanakuiga wewe ndo mama yao.
mama yao.
Ni wewe nachagua, sisemi nao. Sisemi oh baby uko sawa na.
Okay. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuita wewe ndo. Sawa.
Wewe mwepesi sana kusahau, ila una sauti nzuri.
Asante. Kweli? Mungu.
Kweli.
Nashukuru.
Kwa tuendelee au tunaishi hapa?
James.
Yes my love. Hongera sana kijana. Unaonekana una sauti nzuri sana. Na unaonekana ni hodari sana kufundisha watoto wazuri kama hawa. Sasa na mimi leo nataka unifundishe. Labda wewe ulijua si ndo pafahamu unapoishi. Na ulikuwa una maana gani hasa?
Tafadhali James, nitakwambia kila kitu endapo ukinipa nafasi.
Mona Lisa, Mona Lisa. Nasikia siku hizi umebadilisha jina. Huku wanakuita Nasla. Okay. Una kipi cha kunieleza?
Tafadhali James, naomba usimfanye chochote huyu kijana. Mwenye makosa ni mimi.
Kimya Nasla! Wewe kunidanganya mimi? Unanidanganya unasoma chuo? Nakupa pesa, nakulipia ada, nakulisha, nakuvisha. Leo unakuja kunidanganya. Unanidanganya unakaa hostel. Kumbe umepanga uswazi. Yaani unatafuna pesa zangu bila hata ya huruma. Na huyu mshamba wako. Eh? Kweli nimeamini akili ya mwanamke ni sawa sana kapu la mwenda wazimu.
Nisamehe James. Sitarudia tena mpenzi wangu. Please.
Nasra, kwa nini umeniingiza kwenye shimo ambalo unajua fika siwezi kutoka?
Haswa. Na leo kweli hauwezi kuchomoka. Sasa leo nitakufundisha kwa vitendo nini maana ya mke wa mtu. Hey, mchukue huyu.
Okay, dogo, njoo. Njoo, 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 njoo.
Lakini nimefanya kitu gani Nasra mimi?
Njoo, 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 usitake nitumie nguvu. Usitake nitumie nguvu. Njoo tumalizane kiume, njoo, njoo.
Lakini blaza mimi mtakuwa tu mnanionea mimi bro. Yaani mimi nimefanya Nasra unanichukua unaona?
Njoo, njoo. Hebu njoo, njoo, njoo. Njoo tumalizane kiume.
Unanichukua Nasra. Nasra unanichukua.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.